Je m'appelle Malick Traoré.
Jina langu ni Malick Traore. Mimi ni mjasiriamali, mbunifu na mwanasayansi wa kompyuta.
Nafahamika kama Drissa Diarra. Mimi ni kipofu. Mimi ni mtaalamu wa teknolojia inayosaidia wasioona kuweza kuzoea mazingira yao.
Pamoja tumebuni kifaa cha kuona kwa walemavu wa macho.
Kifaa au chombo hicho kinafahamika kama Yelenkoura, kumaanisha taa mpya.
Yelenkoura ni kifaa cha kielektroniki kinachoweza kubebeka ambacho kina uwezo wa kugundua vitu kwa kutumia uwezo wa kutumia kiuka sauti na vihisio. Halafu husafirisha habari hii kwa mtumiaji asiye na uwezo wa kuona kupitia mfumo wa mitetemo na sauti za kulia.
Linganisha hii na mkongojo mweupe wa kawaida ambapo unaweza tu kugundua vizuizi kupitia kukumbana nayo ukitembea. Mkongojo mweupe pia unaweza kukwama kwenye vitu. Ni rahisi kubeba kokote uendako na una chaguo la kuweka mpangilio wa kifaa hicho kutoa mitetemo au sauti wakati kinapohisi vizuizi. Hii ikimaanisha kuwa kifaa hiki kinaweza kutumiwa na walemavu wa macho na wasio na uwezo wa kusikia.
Je me présente, Fatoumata Tounkara.
Jina langu ni Fatoumata. Hapo awali nilikuwa nikitumia mkongojo mweupe kuzunguka, lakini ulikuwa mzito mno. Kwa hivyo ilifanya mambo kuwa magumu kwangu. Faida ya kutumia Yelenkoura ni kwamba inaweza kugundua vitu haraka na vilivyo kwa umbali zaidi kuliko mkongojo mweupe, haswa linapokuja swala la vizuizi katika njia yako.
Tumejumuisha kifaa kidogo kinachotumiwa kunasa nishati ya jua ambayo inaruhusu watu kuchaji betri hata wakiwa katika maeneo yaliyo mashinani ambayo yapo mbali na upatikanaji mdogo wa umeme. Betri yenyewe inawezesha kifaa hicho kusalia na moto, nguvu za umeme kwa muda wa wiki moja ikiwa kifaa kinatumika kwa masaa 2 au 3 kila siku. Tunataka kujumuisha utambuzi wa uso ili kuruhusu watu wanaoishi na aina hii ya ulemavu kutambua wanafamilia wao au wapendwa wao.